Naam, tupo na mwenyekiti wa Kigogo Fresh B, naye aliwaita wananchi wake hapa wa Kimani Golani kuja kusikiliza sera za mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM Bwana Frenki Mang'ati. Habari mheshimiwa?
Nzuri, habari za majukumu?
Salama kabisa.
Nashukuru, karibuni sana Golani Juu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa Kigogo Fresh B, tumemsikia mheshimiwa mgombea udiwani akiwaahidi wananchi wake tatizo la umeme na tatizo la maji pamoja na barabara ya kuja huku juu ataenda kulitekeleza. Je, wewe kama mwenyekiti na ukishirikiana naye kwa umahiri kabisa katika uongozi wake wa 2025 unaona atafanya vizuri?
Naamini atalitekeleza kwa sababu alianza kutekeleza majukumu hayo tangu akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pugu. Kwa hiyo baada ya kupata hii nafasi ya udiwani wa kata ya Pugu, Mwenyezi Mungu akimjalia, akishaingia madarakani, naamini nimepata kiongozi mahiri na atakayeweza kuniunga mkono kwa kazi zote ambazo nazifanya hivi sasa. Niko huru na niko na amani. Nahisi nimepata mtu ambaye kimbilio langu anayeweza kunisaidia katika changamoto langu za eneo langu la Golani na Kigogo Fresh B kwa ujumla. Namwamini, namwamini, namwamini. Na si yeye tu, naiamini timu nzima ya uongozi wa sasa ambao tunakwenda kupigia kura tarehe 29 mwezi huu siku ya Jumatano. Wote ni viongozi imara na viongozi ambao wanaweza wakaitengeneza Kigogo Fresh B yetu ikawa Kigogo Fresh B mpya na ya kisasa kabisa na Kigogo yenye matumaini. Nashukuru sana.
Ni nini unawaambia wananchi wako wa Kimani Golani kuelekea Oktoba 29 siku ya Jumatano?
Wananchi wangu wa Kigogo huku Golani Juu, nachowahimiza tarehe 29 wajitokeze kwa wingi. Itakuwa ni siku ya Jumatano na ni siku ya mapumziko, siku ambayo watu hawatakwenda kufanya kazi. Naamini wajitokeze wakapige kura, kwa sababu kituo chetu kipo karibu hapo shule ya msingi Mizengo Pinda. Kwa hiyo waende wapige kura na kurudi majumbani. Hakuna fujo, hakuna maandamano, usalama utakuwepo na amani itakuwepo. Wawe wengi wa kutosha kama walivyojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Iwapo watajitokeza wa kutosha, nami watanipa imani na moyo wa kulilia yale ambayo tunayalilia kwa hivi sasa tuyapate kwa eneo letu, kwa sababu wananchi wana kiu kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo kura yao ya wingi wa kutosha ndiyo maendeleo yetu ya Kigogo Fresh B na Golani kwa ujumla.
Nikutakie siku njema mheshimiwa.
Amina, nami niwatakie kazi njema.